Jana tukafika katika kisa cha yule Qana Thabit bin Qais na mke wake. Mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ataruddina alaiha hadiqatahu, je, utamrudishia shamba lake, mahari yake alichukua? Akasema naam, mimi nitamrudishia ya Rasulullah, na hata zaidi hapo nitampa, kwa sababu naogopa nisije kukufuru neema, nikakataa neema Mwenyezi Mungu, nikatoka mipakani kwa Mwenyezi Mungu, nikaenda nikafanya jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hafurahi nao. Ikawa ndio mwisho, wakaachana radhalina, amin. Kwa hivyo ikiwa mwanamke atahisi kwamba mume wake anakosa kutekeleza majukumu yake ya chakula na nini na nini na nini, au dhiki, au hata amechukia tu tabia yake, au amechukia kama huyu mwanamke wa Thabit bin Qais. Kwa hivyo inafaa mwanamke kwenda kunini kuomba khulu kutokana na yule mume, na iwe ndio mwisho, au ikosekana mapenzi. Zingine mapenzi yakosekana kwa mke au kwa mume. Mwanamke akikosa mapenzi yule mume akawa hampendi tena, na hivi vinatokea kwa binadamu. Hata wewe pia unaweza sengine ukanunua nguo waipenda sana, mara uka develop uchukifu tu, nguo hata influence. Na binadamu ni hivyo. Sasa mwanamke akiwa tahisi hivyo, basi anafaa kwenda kujikomboa. Lakini sasa haya ikiwa mambo mwenyewe ni wewe mwenyewe mwanamke ndio utarudishiwa mahari yako. Au kwamba unakuja wakati sasa, kwa vile umechukia vitu fulani kwake yeye, ukawa unaanza kuepuka yale mafunzo ya Mwenyezi Mungu, kutomtii yule mume, kutomsikiliza, kutomba ruhusa. Kwa wewe tu umebadilika tu, kila ukimwangalia mimi siwezi tena, basi una kwenda kuomba hii khulu. Na khulu lazima iwe kwa kadhi, haiwi kwa mtu barabarani au mwenyewe ukaamua. Na naomba khulu ni mwanamke. Sasa katika mazingira kama haya inafaa au mwanamke analazimika kurudisha mahari yote au nusu yake. Haya ni katika hali ambayo yeye mke ndiye atakuwa na ile malalamishi yake, na malalamishi yake yawe si malalamishi ya kisheria. Lakini ikiwa ni malalamishi ya kisheria au makosa ni ya mume, mwanamke amesubiri, anamtandika makonde, anamdharau, ampi chakula, ampi hichi na kile. Katika hali kama hii, basi mwanamke akiomba huwa hafai kurudishiwa mahari yule mume. Taksiri fi alhuquqi azawja wa ihmali azawj mutaammidan liadai alwajibati. Ikiwa kutakuwa na taksir, upungufu katika haki ya mke au mwanamume, mwanamke mwenyewe, mwanamume mwenyewe ndiye, mwanamke mwenyewe ndiye amechoka naye yule mwanamume, au anakeuka maadili ya mume amdan, kwa kusudi hataki tena. Uislamu hukulazimishi kabisa. Na hii si katika kuoana peke yake, katika kila kitu. Unaona pahali hapa kusilihi wewe, hali ni ngumu, hali nini, hama Awalam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, hama, nenda pengine, usijithakilishe pale. Na huu ndio uzuri wa Uislamu. Al-inhirafu al-akhlaqi wad-dini idha kana az-zawj yuhajiru bil ma'asi. Au kwa mfano ikiwa mwanamume amebadilika akhlaqi zake za kidini, za kikhuluq, za kikhalqi, akawa yeye yujahiru bil ma'asi, anadhihirisha maasi, basi hapa inakuwa makosa ni ya mume. Mwanamke alikuwa hafai kumrudishia mahari. Lakini ikiwa hana mume, hana makosa, kama huyu ameamua tu, simwezi tena, simpendi tena mimi, sura zake mimi, kwa sababu zingine mwanamke Aweza kuwa katika hali ya kutaka kuolewa, hana budi ataka kuolewa tu. Ah, bana mimi nimechoka, miaka 40, miaka 45, ataka kuja mimi nitamkubali. Olewe tena, aolewe. Amekaa naye miezi, mwaka, miaka miwili mitatu, siwezi tena. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa. Ashurutu al-asasiya lilkhulu' al-awwal radd al-mahri. Kwa hivyo khulu ikisimama, sharti moja kubwa ni kurudisha mahari. Yulzimu au yulzamu al-mara fi al-khul at-tanazul an al-mahr, ana lazima arudishe mahari ya yule mume. Kama mke amesema mimi sitaki tena, basi arudishe mahari, ima atarudisha yote au nusu, tegemea vile tutakavyokubaliana. Athani muwafaqatu zawj au alqadhi, kukubali yule mume na kadhi vile vile kukubali. Hiyo yeye kadhi ameshakubali na mume amekubali, bitaradhi almubashiraini, azawj wazawja, waweko pale mbele yao, na hiyo ni muhimu sana, si kwa simu, pale mbele yao, kwa sababu katika masala ya muhakama ni muhimu yule hakimu awe anaona macho ya wale anaowahukumu, macho ya wanaohukumu anawaangalia. Na katika mbinu za kumjua mtu vile vile ni wakati mkijadiliana unamuona sura zake, hata katika salamu. Ukitaka kumuona mtu huyu ni genuine, huyu ni kweli ana msimamo, katika salamu utamuona. Ukimwona mtu anaweza kukufesi hivi, asalamu alaykum, jua kuna kitu hapo, ima ana hasad na wewe au anakusengenya. Sasa kuna ile kitu inaitwa guilty consciousness. Uso wako tu huwezi kumkabili kwa sababu jana umemsengenya mtu huyu, ukamsema ukamsema ukamsema, leo anakuja anakusalimia vizuri, unajiusa kama unajisitaki mwenyewe. Kwa hivyo katika kesi vile vile ni muhimu sana wale wenye kesi zao huwa utaona face to face, wajhan biwajhin, si kwa simu. Ule uko London, wewe uko Kenya Nairobi, mnazungumza. Ule aliyoko kule ukiwa simu, yale anayofanya pengine ukiwa umeondoka pale huwezi kujua, au hata kwa mtu pale anamshiria na mwana wewe huwezi kumuona, wewe unamuona yule aliyoko usoni kwako. Kwa hivyo ni vizuri katika vitu kama hivyo wewe mubasharina au mubashara baina zawjain. Kwa hivyo ikiwa masala ni hayo, basi mwanamke anawajibika, ni katika masharti ambayo kwamba anayafanya yule mume katika kutekeleza. Wa indama tamliku zawja asbab ash-shar'iyya litafriq, ikiwa mwanamke atakuwa na sababu za kisheria au anaitwa talaq lidharar, mwanamke yeye ndiye anaudhika na anadhurika, katika hali kama hii istahaqat la tastahiqu almahr kamilan. Ikiwa mwanamke yeye ndiye amedhurika na hana ninio, hana sababu ya kimsingi, basi hapa atalipa mahari kamili au nisfu almahr. Lakini ikiwa kwa mfano ile amekataa yule mwanamume na mwanamke amekuwa yeye ana matatizo na yule mume na anaomba awachwe, mume akataa, hapa kadhi atakuwa na overruling, atakuwa na uwezo wa kubadilisha na kuifanya sasa si khulu tena, hii itakuwa talaka dharab. Hii ni kumwacha. Sasa kadhi atatumia nini yake, bwana, haya mambo yote ulioelezea hapa ni masala ya kisheria. Wewe bwana, nilimuoa huyu ulipokuwa wewe umesilimu, ukasema umesilimu, mara umembadilikia wewe unarudi kama kanisani, wewe unakula nguruwe, anafungua friji anaona mapana manguruwe. No, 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 no. Ona, hii lazima sasa inaitwa talaq dhirar au dharar. Talaq dharar, unamwacha kwa mani talaka yeye, na unamwacha kadha atakulazimisha, kwa sababu makosa yako upande wako wewe mwanamume ambaye umefanya jambo gani. Na katika hali kama hii sasa, hii itakuwa si khulu tena. Kwa hivyo hapa utamlisha mwanamke katika ida yake ile, na atakuwa anakaa nyumbani pale mpaka amalize ida yake. Miezi mingapi? Kimwata miezi mingapi? Mitatu anakaa. Na ikiwa ana watoto, yahiqu alaiha alhadana alatfal wa nafaqatuhum.
Annafaqa walhadana inakuwa lazima uangalie watoto waveshe, ikiwa.